Basi mi niseme naungana na Tiffah Dangote leo katika kusherehekea siku ya kina mama duniani, lakini pia nikufahamishe wewe pia unaweza kumtakia kila la heri mamako mzazi kupitia pia kwenye TV yako hapa pendwa, na nitakufahamisha pia ni kitu gani ambacho amekifanya leo Tiffah Dangote kwa ajili ya mamake ambaye ni single mother Zari the Boss Lady. Mtoto mdogo lakini anaelewa kwamba mama yake licha ya kuwa single mother amekuwa akipambana na kuupiga mwingi tu ili wao waweze kuishi maisha fulani hivi fresh, na utakubaliana na mimi pia kwamba moja kati ya wanawake ama mwanamke ambaye amekuwa ni mfano mzuri tu kwa wanawake ambao wanafuatilia maisha yake basi ni Zari the Boss Lady, namna ambavyo analea watoto wake. Sasa Tiffah Dangote leo amemsurprise asubuhi na mapema tu mamake mzazi, kipindi pale mama anafumbua macho tu anakutana na surprise ya mtoto wake akiwa amemletea zawadi ambayo kiukweli nafikiri Zari mwenyewe imemshangaza, na yale maneno ambayo ameyatoa Tiffah Dangote kama mtoto mdogo nafikiri yamemsurprise sana Zari the Boss Lady, lakini hakuna namna. Niambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, umefanya kitu gani leo kwenye siku ya kina mama duniani kwa ajili ya mamako? Labda umeweza kushare tu lile vibe kupitia sehemu ya maoni. Kuna sehemu fulani hivi nafikiri za status kupitia simu za washikaji zetu huko. Leo tumeona kina mama wamepostiwa sana. Licha ya kumposti mamako, inawezekana kuna kijizawadi labda umekifanya kwa ajili yake, lakini yupo mtu ama upo wewe ambaye labda umesahau kabisa leo kama ulitakiwa kumtakia hata kila la heri basi mamako kwenye mahangaiko yake. Unaweza kumwandikia pia kupitia sehemu hii ya Hot Chamber, na ukazungumza pia ni kwa namna gani mama yako pia ameplay part kubwa kwenye maisha yako. Haijalishi kama ni single mother au ni mama ambaye yuko na baba pia, kwa sababu nafasi ya mama kwenye maisha itabaki kuwa mama tu. Siku hizi wanasema mtoto wa kiume ndo rafiki wa mama na mtoto wa kike ndo rafiki wa baba, lakini mama tabaki kuwa mama tu. Vipi vipi? Unafahamu pia kina mama wamekuwa wanajua vitu vingi sana kuhusu watoto wao. Na niseme pia niwatakie kina mama wote ambao ni single mothers leo duniani, kwa kuwa wameendelea kupambana sana na kuhakikisha watoto zao wanabaki na furaha. Zari the Boss Lady ni moja kati ya kina mama hao ambao ni masingle mothers na amekuwa anapambana ile mbaya. Watu wengi wamekuwa wanapenda kile ambacho yeye anakifanya. Sawa, mimi nakurudisha kwenye story ya siku ambapo Tiffah Dangote, mtoto mdogo ambaye tunafahamu ni kipenzi pia cha Diamond Platnumz, leo amefanya hili hapa ambalo limetufurahisha sana. Kwanza picha linaanza asubuhi na mapema tu Zari the Boss Lady anapoamka, amekutana na Tiffah Dangote akiwa ameshika kijitabu hiki and utaona hapa ndani kumekuwa na michoro mingi ambayo ameichora. Katikati kuna picha ya mama yake mwenyewe Zari the Boss Lady, japokuwa hajaichora kivile, lakini inawakilisha mwanamke au mama. Halafu kuna maandishi yale ambayo yanagusa nyongo, yani we kama mama lazima utashangazwa na kitu ambacho amekifanya mtoto wako, kwa sababu ameandika maneno ambayo yanaashiria vile ambavyo Zari amekuwa akifanya. Baadhi ya maneno ambayo mimi napita nao hapa, kuna maneno ambayo ameandika yanaitwa super mom au vipi? Alikuwa anamwandikia Zari the Boss Lady kwamba hii ni zawadi kwako, lakini akiwa amemchora pembeni amempa sifa zake kwamba kwanza Zari ni moja kati ya wale masuper mom. Fikiria mtoto kama Tiffah Dangote anafahamu kama mama yake ni super mom. Lakini pia kitu kingine ameandika, amempongeza kwa kuwa na ile caring nzuri kwao. Ameandika hapo pia kwamba uko na caring moja nzuri sana. Yaani baada ya kumchora Zari the Boss Lady anamuelezea sasa ama kuidentify sifa za mwanamke ambaye amemchora kwenye huu mchoro, ikiwemo basi kuzungumzia mazuri ambayo anafanya mama yake, ikiwemo hiyo good caring, lakini pia yeye ni super mom na sifa zingine kwamba ni very fun, yani mama yake huyu. Yako maneno mengi tu yako hapo, lovely, na vitu vingine kibao, mama mpendwa na vitu vingine kibao. Lakini pia hayo maneno yanasadifu ule wema ama mazuri ambayo amekuwa akiyafanya Zari the Boss Lady. Lakini utazingatia pia kwamba Tiffah alichokiandika hapa kinaonyesha kabisa anafahamu kama mama yake mzazi ni single mama ambaye amekuwa akipambana kila siku kuhakikisha wao wanakuwa na vibe na furaha kila siku. Hii imenifundisha kitu, lakini pia imenifanya kufeel the vibe na kuwa na furaha pia kwenye maisha yetu, kwa sababu tuko sisi ambao tuko na kina mama zetu, lakini pia baba zetu wapo, lakini wapo watoto ambao kina baba ndo vile tena wameshaupiga mwingi wakatembea, wameacha watoto wanapambana na mama zao. Asa wako watoto wanaelewa pia kwamba mama anapambana moja mbili tatu au vipi. Nafikiri hili lichukue pia kama fundisho kwako. Licha ya Zari the Boss Lady kuwa na watoto wengi tu ambao anakaa nao, ana watoto watano sasa hivi anaishi nao nyumbani kwake, lakini Tiffah ndiyo mtoto ambaye leo amegundua umuhimu wa mama na siku ya kina mama duniani mapema tu, na Zari the Boss Lady akamkumbatia na kuweza basi kumchumu au kumkisi kwa ajili ya furaha, kuonyesha basi ni kwa namna gani amefurahishwa na kitu ambacho amekiona kwa mwanae ameamka nacho asubuhi. Just imagine mtoto ana vitu vingi vya kufanya asubuhi, lakini akagundua kwamba kuna kitu nataka kukifanya kwa ajili ya mama yangu. Leo ni siku ya kina mama duniani. Mama yangu amekuwa anapambana sana. Juzi kati tuliona Zari amemnunulia mwanae Tiffah cheni yenye thamani taslimu pesa halali za Kitanzania milioni 12 kwa mtoto wake mdogo huyu Tiffah Dangote. Just imagine cheni hii, hizi pesa angeamua kula bata, kushinda kwenye mayachi na vitu vingine kibao zilikuwa zinamtosha sana, lakini aligundua kwamba mwanae Tiffah anahitaji furaha ya mama yake ili basi aweze kuenjoy au vipi, na amefanya hivyo pia kwa ajili ya kumfurahisha binti yetu. Congratulations kwako Zari the Boss Lady. Hizi ni kutokea ama niseme ni kwa niaba ya wanangu kutokea Hot Chamber. Mimi nakupa pongezi kwa yale ambayo umekuwa unayafanya. Nimekwambia pia wewe unaweza kumtakia mama yako mzazi leo kila la heri, lakini pia ukatuambia ni moment gani ambayo huwezi kuisahau kutoka kwa bi mkubwa wako katika siku hii ya kina mama duniani. Mimi ni Samba, see you next time.